Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa.
Naona umevaa uzi wa ZFF hapa na onyesha timu ya taifa ya Zanzibar kule. Vipi wewe mwenyeji wa visiwani?
Hamna. Mimi mtu wa bara.
Mtu wa bara. Nini siri ya hii jezi? Nyuma yake kuna story gani pengine?
Ah, mapenzi tu tunajua. Unapenda jezi unaivaa.
Kwa ulipenda jezi kama vazi.
Jezi kama vazi tu.
Sawa, hapa nyumbani hapa Dar es Salaam pale Kariakoo. Wewe Msimbazi ama Jangwani?
Ah, mimi mshabiki wa mpira.
Wewe mshabiki wa mpira? Hii tunaijua hii.
Kwa timu zote nazipenda.
Hii tunaijua hii. Unaambiwa ukisikia mtu anajitanabaisha hivi kuna timu yake haifanyi vizuri. Kwa hiyo chama lako lile sio?
Mimi mshabiki wa Simba.
Nilijua tu lazima ujifiche fiche kidogo. Sasa wakati mwingine nakwambia upaswi kukimbia familia hata kama inafanya vibaya. Sasa hivi inatajwa kwamba mnaelekea kufanya maboresho. Unaambiwa kuna usajili wa kutisha unakuja. Wewe ukitazama Simba namna jinsi ilivyo, unadhani eneo gani hasa wanatakiwa kufanya maboresho ili mambo yakae vizuri?
Sehemu zote tatu, beki, katikati na mbele. Yote yanahitaji maboresho.
Okay. Sasa ukienda kwenye eneo la ushambuliaji, Christian Leonel Ateba yuko, kwa maana pia ya Steven Desse Mukwala yupo. Unazungumza magoli 13 13 hapo. Unadhani mshambuliaji gani mwingine anapaswa kuja? Na ukiangalia mshambuliaji mfano Young Africans ama anazungumzwa kama tishio Prince Dube, naye ana idadi kama hiyo hiyo ya mabao. Unadhani kama akiondoka watakuwa wanavuruga timu hivi?
Ah, sio kama wanavuruga timu, lakini wale kuna kesi fulani naona kama hawajatosha. Kwa hiyo wanahitaji nguvu. Sio kama wacho wote, anza kachwa mmoja mmoja akabaki. Ila anayekuja aje asaidiane anayebaki. Ila kwa mimi kama mshabiki wa Simba napendekeza Mukwala abaki.
Mukwala, Christian Leonel Ateba Mbida umtaki.
Abaki. Ah, sio kama simtaki, sio kama mbaya, lakini hamna. Ni bora, yani kidogo Mukwala ni bora kuliko Ateba.
Lakini atajua ndo ilikuwa chaguo la mwalimu eh?
Na makocha sio kama katika wachezaji wanasajili wote watafanikiwa. Hapana. Unaweza kusajili wachezaji watano, wawili wakafanikiwa, watatu wakafeli. Kwa hata kocha naye mapendekezo yake huwaga naye anafeli, japo naye ni mwalimu na anachagua wachezaji bora.
Kwa hiyo hapa kwa Ateba hapa amefeli.
Ateba pale alichemka.
Chemka kabisa. Chemka vibaya vibaya.
Kabisa kabisa. Maana baada ya mtu kuwa bora anakuwa mnene, sasa atakimbia wewe kweli?
Unasema?
Baada ya kuwa bora anakuwa bonge.
Yaani Ateba badala ya kuwa bora?
Anakuwa bonge sasa msaada hana.
Kaka mimi usinichonganishe na ujue. Haya maneno yako ujue.
Sasa mimi sinaongea mshabiki wa Simba, naongea ukweli.
Maneno unatupa haya ujue.
Hamna, hapana, hapana.
Atakufunga mdomo msimu unaokuja akisalia.
Ah, sio kweli. Yule msaada hawezi kusaidia hata kidogo kabisa.
Huna imani naye. Haya bwana, sawa. Huyu ni mdau pia shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Umemsikia hapa akizungumza, anakuambia Ateba bana, kama vile anaongeza mwili baada ya kuongeza kiwango. Hayo ndo maneno yake ambayo yeye anayazungumza kwa uzuri. Lakini natajwa hapa pia Pacome Zouzoua bana. Amekuwa mchezaji bora mwezi Juni. Vipi anastahili?
Kucheza Simba au kuwa bora?
Pacome Zouzoua amekuwa bora kwa mwezi Juni, yani ligi tunamaliza.
Ah, yule anastahili kabisa. Anastahili. Ni bora.
Kweli?
Yaani ni bora kabisa.
Na ukimtazama labda Pacome akija pale Simba, uhakika wa nafasi upo, anaanza.
Da, so hakika yani yule ni mtu muhimu, anacheza hata kama miaka 40 yule. Anajua sana na anaweza kusaidia Simba
Hata akiwa na miaka 40.
kabisa. Japo hatuwezi kumpata, lakini ni mchezaji mzuri.
Sasa Simba si wana fedha, tajiri amekasirika. Jairuti kwa maana yule mdhamini pia mpya alisema kwamba atawasajilia mchezaji mmoja ambaye mtachagua. Mumchague Pacome sasa.
Maneno hayo yapo kila siku, mchambuzi, maneno kila siku yapo haya ya kuwa mwaka huu ni hatari, mwaka huu ni hatari. Ah, imekuwa kama wimbo wa CCM tu.
Kwa hiyo hauna imani na Simba.
Hata kidogo. Kuna upande wa usajili, sajili 10 wana perform wawili.
Na msimu ujao?
Ndio timu yetu hiyo. Tuwezi kuhama.
Lakini si unaambiwa hata wakina Pacome, Simba ndio ilikuwa wa kwanza kuwataka, akina Aziz Ki, ila tu masuala ya fedha ndio akachelewesha. Lakini sasa hivi mdhamini amesema mnataja mchezaji yeye anamsajili. Wewe mchezaji unampendekeza Pacome au mpendekezi?
Sisi hatujakuwa na viongozi wa kutoa hela, tuna viongozi wa maneno. Ila Yanga wana mtu wa kutoa hela. Akitaka kitu anatoa, lakini Simba hela mpaka vikao vya watu watano wakae. Sasa wapi na wapi?
Kwa shida wewe unaiona iko wapi pale Simba?
Shida ni kuna kamati ya usajili. Hela inataka inatoka lakini unaweka mifukoni au haitoki kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kuna hao mawili. Lakini ukweli kabisa Simba sisi kuna upande wa kutoa hela ni changamoto.
Kwa hiyo kwa jinsi tunavyozungumza, Mangungu ana shida pale Simba. Simba ni shida kwenye fedha pale.
Ah, Mangungu ana shida. Mangungu ana shida hata kidogo. Sasa Mangungu yeye ana sei gani kwenye timu? Yule mfungwa kikao hana sehemu yote. Hata akampenda mchezaji huyo hapa alafu anasema nini? Kuwa anamtaka mchezaji hela hana. Hela ziko kwa mtu sio kwenye timu. Sasa umeona changamoto kidogo inakuwa. Sasa leo lakini kuna mashabiki wenzetu tunamlaumu Wanamtukana na nini, lakini sidhani kama anastahili kufanywa hivyo.
Kwa shida unaiona hapa pia Blaza Mohamed anazingua kidogo.
Yule anaweza kana anatoa hela lakini hazifiki au atoi. Unajua naye sisi wa Tanzania tunajua. Anaweza kaa atoi au anatoa lakini hazifiki. Ndio maana kila siku kama tile anaibadilisha, anaweka huyu, anaweka huyu, anaweka huyu. Umeona? Lakini kiukweli kabisa wenzetu wako serious kwenye upande wa usajili.
Ha, sawa bwana, kama ambavyo umesikia hapa ni mdau huyu na shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Yeye ametoa ya moyoni. Anakuambia bana, Murtaza Mangungu msimtupie sana mawe, saa nyingine vitu vingine shida sio kwake. Lakini